Haya ndiyo mabaki ya mizoga ya punda. Mifupa imetapakaa kote. Inzi tu ndio anasherehekea huku wenye punda hawa wakiwa wameghadhabishwa. Kisa hiki cha kusikitisha kilifanyika usiku wa kuamkia leo. Punda hao waliibwa kutoka nje ya uwanja wa kanisa ambapo hulala na kuchinjwa kwenye kichaka kilicho karibu.
Wezi wametuhangaisha kwa njia kubwa. Siku ya leo tumechinjiwa punda 5 na mwaka huu tumechinjiwa punda zaidi ya 100. Wanaenda wanafuata mahali tumefuga, kama hizi zilitolewa mahali zilikuwa zimewekwa kwa kanisa, wakakata waya, wakakuja wakachinjia hapa, na hapa ni jangwani kwa uwanja wa Portland.
Wenye punda wanasema kuuawa kwa punda hao ni sawa na kuachisha kazi.
Na upande wangu mimi ni kijana na sioni haja niende nikashikane na maovu ndio nipate fedha. Niliona mahali naweza pata fedha ni hapa kwa punda. Lakini sasa ni kama mtu akienda kwa kazi kwa kampuni, anaenda anakuta asubuhi amefutwa. Sasa ni kama hivi tunafanywa, ukikata punda mtu ni kama sasa umemkata mkono.
Tunateseka sana, maana hizi ndio tunategemea kuchota maji na kuuzia watu wa Kitengela. Kama sasa hivi Kitengela kuna shida kubwa sana ya maji, ni sisi wanategemea, na pia sisi ndio tunatumia kulisha familia yetu na kusomesha watoto.
Kwa sasa wafugaji wa punda wanatoa mwito kwa serikali kuwasaidia, kwani kwa sasa hawana kazi nyingine ya kufanya. Ruth Munyi, QTV.